Wengi tutakuwa tunawafahamu wale viumbe wanaojulikana kama aliens wanaosemekana kwamba wanatoka katika sayari za mbali. Sasa katika video hii tuko tayari kukuletea baadhi ya matukio yaliyofanikiwa kuwanasa viumbe hao wanaojulikana kama aliens waliofanikiwa kunaswa hapa hapa duniani. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi tunakukumbusha uweze kusubscribe na kuwasha notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Enjoy. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye YouTube channel yake inajulikana kwa jina The Paranormal Borderline. Kijana huyo anasema kwamba siku hiyo hapo supermarket alifanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu ambacho kilikuja na kupotea.
There are four black and white pictures. In the top right quadrant, a worker walks right to left through a gate. He disappears here in a flash of light at 11:16 p.m. The tape continued to run normally until almost 2 hours later. Then the victim reappears in a second flash of light, now in a fetal position. Then moments later, now crouching, he vomits, and seconds later, staggers right to left, out of frame.
Kiumbe hicho ambacho hakijulikani kimetokea wapi kilipotea katika mazingira ya ajabu, ilionekana ni mwanga tu, na baada ya hapo CCTV kamera zote za hapo supermarket zikaanza kuscratch kwa muda wa masaa mawili, na ilipofika saa 7 usiku ndipo zikaanza kuonesha tena. Ikaonesha tena kile kiumbe kimerudi na kikaanza kufanya mambo ya ajabu na kisha kikapotea tena. Je, kwa upande wako unafikiri ni kiumbe gani hicho? Maana kuna baadhi ya watu wao walicomment wakasema kwamba huenda kiumbe hao ndio wale aliens wanaotoka katika sayari za mbali ndio wenye uwezo wa kupotea namna hiyo. Je, tuambie na wewe hapo kwenye comment unafikiri ni kiumbe wa aina gani huyo? Kuna kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina Karen. Siku hiyo alikuwa anamrekodi baba yake mgongoni ambaye alikuwa amechora tattoo. Cha kushangaza katika video ile wakafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu ambacho hakikujulikana kimetokea wapi. Kijana huyu anasema kwamba siku hiyo hakuweza kuona kitu chochote baada ya kumrekodi baba yake. Cha kushangaza, walipokuwa wakikagua video ile walishangaa kuona katika video ile kulikuwa kuna sura ambayo ilijitokeza, na sura ile ilikuwa haijulikani ni sura ya kiumbe gani. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda kiumbe yule ni aliens, maana baada ya hapo walichukua video ile wakaipeleka katika vyombo vya habari huko Ecuador, na kuna wengi wakasema kwamba huenda ni viumbe wanaojulikana kama aliens siku hiyo walikuja kuwatembelea hapo nyumbani kwao. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina Dan Shangham. Kijana huyu anasema kwamba siku hiyo alikuwa karibu na eneo la msitu mweusi unaopatikana huko Colorado, na ndipo akafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu. Hebu tazama kiumbe ambacho alikinasa. Kijana huyo anasema kwamba siku hiyo alihisi kama kulikuwa kuna ugeni tofauti eneo hilo, na ndipo akachukua simu yake akaanza kurekodi. Alipoanza kurekodi huku akiwa anatafuta ni nini kilichokuja, cha kushangaza akafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu, na si mwingine ndo wale viumbe wanaojulikana kama aliens wanaotoka katika sayari za mbali. Maana alipoiposti video hiyo kuna baadhi ya watu walisema kwamba ndo wale viumbe wanaojulikana kama aliens waliotoka katika sayari za mbali alifanikiwa kumnasa, na kuna wengine wakasema kwamba huenda video hiyo imeeditiwa. Haya, tuambie kwa upande wako na kwa ujuzi wako, unafikiri video hiyo imeeditiwa ama ni uhalisia? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Anton. Siku hiyo walikuwa wakichukua taarifa ya habari huko porini. Cha kushangaza wakafanikiwa kunasa tukio la ajabu nyuma yao.
Olha lá, olha lá, olha lá, eu vi agora, velho. Acabou, você pegou aí? Você pegou? Você viu que ele apareceu ali? Ele é baixinho.
Ukiangalia vizuri video hiyo unaona kabisa nyuma yao kulikuwa kama kuna kiumbe ambaye alikuwa anawaangalia. Cha kushangaza walipomstukia na ndipo kiumbe yule akapotelea chini kama kishada, maana kilichoonekana ilikuwa ni mwanga tu ambao unaanguka chini. Je, kwa upande wako unafikiria nini? Maana walipoiposti video ile kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda kiumbe yule ndo wale aliens waliotoka katika sayari za mbali wanaokuja hapa duniani kusurvey. Kijana huyo kutokea Florida aliripoti kwamba kila ilipofika usiku wa manane alianza kusikia sauti za ajabu zinazotoka hapo nyumbani kwake, na ndipo akaamua kutega kamera ili aangalie atanasa nini. Kijana huyo alipotega kamera ilipofika kesho yake, na ndipo akaenda kukagua kamera zote ambazo alikuwa amezitega aangalie atanasa nini. Cha kushangaza, katika kamera ambayo ilikuwa jikoni kwake alishangaa kuona kama kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaelea muda wote, na baada ya hapo kikapotelea juu hewani. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Nani kiumbe gani huyo? Maana kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba katika chombo hicho huenda kuna drone ndani yake. Je, inawezekana vipi hapo? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika chaneli hii, basi tunakukumbusha uweze kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine usiweze kupitwa na matukio mapya pindi tutakapo yaweka. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.